Na katiba hii. Hatuna katiba nyingine nje ya hii, na ninashauri wachungaji wote muwe nazo na mzinunue, hatugawi bure. Kama ulipewa bure na mchungaji, tutamdai mchungaji, askofu, nitamdai hizi katiba, fulani amesema nayo, fulani amesema nayo, aliipataje? Leta pesa. Kama ukupeleka pesa, uanze kupeleka. Ni kikao kilichokaa kana kwamba hizi hatutoi bure, sio mimi ninaamua, hapana. Tuliketi pamoja na mwenyekiti pale kana kwamba hizi zitalipwa pesa, kwa sababu zinatengenezwa na pesa. Kanisa letu halina pesa mahali popote pale, walio na pesa ni sisi. Amen.
Amen.
Kwenye ofisi yetu, katibu ofisi na mtunza hazina, hata 100 hakuna. Kwa hiyo hii walijitoa watu wakatengeneza, na nina nakala moja tu hii, na askofu anayo moja tu. Kwa hiyo ukinipa pesa nitakwenda kukutengenezea hii, aidha nakutumia au nakupa hapa hapa. Ukinipa leo pesa ya hii utatoka nayo, na hii ndio mwongozo. Huwezi ukaenda kufanya kazi ya Mungu, hata serikali ikikushika utajitetea vipi? Tulisema tunataka kusajili chuo, wakatuuliza katiba yenu inasema nini? Nikawaandikia kana kwamba katika ibara fulani, sijui mnaita ibara sijui nini fulani, kutoka 1 mpaka 12 inazungumza. Kwa hiyo usipokuwa na hii, hata Mkristo anapokuja, Wakristo wengine wameelimika, anasema nipe katiba, hafu huna, utakuwa unafanya nini rafiki yangu? Hata bishop jana tumekaa pale ofisini, ananiambia bwana, hebu soma katiba yetu inasema nini? Nikaanza kupekua vichwa viko wapi, nikaikuta kichwa hewa na iko katika ukurasa fulani. Sawa jamani. Kwa hiyo mwongozo wako mkubwa ni hii. Nafikiri mnanielewa.
Amen.
Mnanielewa viongozi?
Ndiyo Baba.
Wote mmenuna. Sasa kununa mimi nifanye nini? Katiba ya Mlima wa Baraka Pentecostal Mission Church MBPMC. Ninaomba chonde chonde unisikilize vizuri. Unapoandika andika jina lililo sahihi. Ukikosea sehemu moja, basi hilo ni kanisa jingine, sio hili. Sijui mnanielewa vizuri. Unanyosha mkono unajikuna.